Hello watu wangu, watu wa nguvu, habari ya asubuhi. Mimi niko mzima, natumai pia wewe mahali ulipo huko mzima. Mimi kuna kitu hapa ambacho ninakiona. Kuna kitu ambacho ninakiona kwa maisha ya Champee. Maisha ya Champee yananionyesha mambo mingi sana. Kwanza ukiangalia hapo kwa hiyo nyumba yake, vile Champee alikuwa anakaa. Nyumba ambayo sasa hivi imegeuka kuwa ni mahali pa magoons cooperate from. Ukiangalia hiyo nyumba si nyumba ya mtu mwenye hakuwa na pesa, especially in this Nairobi penye maisha yanatesa hivi. Kuna kitanda huko kazuri, kuna kiti huko safi, kuna kamesa. Ukiangalia hapo kitchen pia niliona kuna tuvitu hapo ambavyo si hivi hivi vya mtu kupambanya. Angalia hiyo kanyumba kenyewe, na hiyo ni Nairobi. Hako kabedi sita smart. Inaonyesha Senior Dave alikuwa analipa Champee. Inaonyesha wazi Champee alikuwa anapokea mshahara kutoka kwa Senior Dave mpaka akaweza kufanya hayo mambo yote. Manake sisi sote tunajua Champee hajawahi kuwa na kazi mahali popote pale, hakuna kitu alikuwa anafanya ila kwa Senior Dave. Yuko hapo all through the time, utasema alikuwa ameenda kibarua wapi? Hapo hapo. Alafu sasa eti yeye ndiye mwanaume sasa number 1 ananyoosha singo akisema anamdai Senior Dave, eti hakulipwa, eti alifanywa madharau. Kuna vitu zingine they don't make sense. Kama Senior Dave mwenyewe alisema alimpatia mpaka nduti aenda arekebishe mambo kidogo kidogo imsaidie. Yaani hakusema alimuhusia, alimpea. Yaani ile kupewa ni venye labda Senior Dave aliponunua ile pikipiki ingine akaona hii inakaa hapa na inaifanye kazi, we Champee chukua hii utarekebisha, kama ni hiki kitu uweke, ufanye hiki na kile, ufanye fanya hivi ikusaidie. Imagine how Senior Dave amesaidia huyu jamaa. Imagine somebody anajitolea tu hivyo, yani anakusaidia maisha yako furi, lakini goigo ingine hakuna kitu inachoona. Sasa hivi anakaa tena akisema kwa sababu ametiwa chocha chocha na chorea, sasa ni kusema eti ninadai Senior Dave pesa yangu achanipa. Hey, umegoroka wewe. Champee ameanza kugoroka tayari. Lakini wacha niwaambie ile kitu ambacho nataka kuzungumza hapa. Kabla sijaongea, like hii video tukisonga jamani. Like tukienda. Na kama huja subscribe, fanya hivyo tafadhali ili tuweze kusongea mbele pamoja. Mimi ninaona Champee akienda kudie in pieces. Champee ataenda kufa kifo kingine mbaya sana. Ni kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu Champee amekuwa akitegemea sana Senior Dave. Na Champee kiukweli amekuwa karibu sana na Senior Dave. Out of all the things ambayo Senior Dave amefanyia Champee, matokeo yake, asante yake kwa Senior Dave ni madharau, ni matusi, ni kuja kumfahamia, ni kusema anamdai. Ilihali tukiangalia vizuri, mtu mwenye anafaa kudai mwingine ni Senior Dave amdai Champee. Hata kama ni pikipiki yake tu amdai, maana alimpatia free. Yaani ile vitu zenye amemtendea katika maisha yake, by the way, zilikuwa even more than ile kazi ambayo Champee alikuwa anafanya kwa Senior Dave. Lakini ile msaada tu kuangalia hivi, Senior Dave anaangalia, huyu mtu anakaa kuteseka hivi hivi, huyu mtu ako hivi na hivi, wacha ni msawadi na hiki, chukua hiki, fanya hivi. Wanaweza wakaenda huko field, Champee wanaingia kwa hoteli, Champee anakula, anafyatua kabisa, anamlipia. Yaani hayo yote Champee sasa hawezi akaona. Kile chenye amepaki ni kukaa na mateke. Hiyo ndio zawadi kwa Senior Dave. Hey! Kumbe zawadi ya punda ni mateke. Sasa ndiye anamuonyesha mateke na kumuonyesha miguu mirefu kuwa hata yeye anaweza akasurvive mwenyewe huko nje. Hey! Ila tu ni kwa sababu amemtegemea Chorea. Ameona ni kama sasa maisha imefika. There is nothing else ambacho tunaweza tukawa tuna struggle nacho. Maisha yamefika. But Champee mahali ataenda kuangukia ni mahali pabaya. Kwanza especially the trust ambayo alikuwa nayo kwa mashabiki wa Senior Dave imeshuka, imeisha. Kwa sababu niliona jana Senior Dave ameweka kabulu hapo ka analysis kidogo, akasema tukishika Champee tufanyie nini? Tumshoot ama tufanye? Kuna majibu alikuwa ametoana hapo mingi, shoot yeye. Watu hawana huruma na Champee kwa kile chenye ameweza kumfanyia Senior Dave in particular, na watu kiukweli wanaona ile msaada ambayo Champee ameweza kusaidiwa. Kiukweli, hata kama mtu amekukosea maishani na huyu mtu mmekuwa mkikula na yeye, mmekaa na ukaribu na yeye kwa muda mrefu, kabla hujaweza kumwekea lawama na kuweza kumtupilia huyu mtu mbali, think of one thing, even one, ambacho huyu mtu amekutendea. Kile kitu mzuri ambayo huyu mtu amekutendea na akakufanyia, maybe kinaweza kurenew your heart. Ukaamua ukasema no, sitamkosea huyu mtu kwa sababu ya kitu fulani ambacho alinitendea. But sasa ukipata mtu mwingine mwenye anafanana kama Champee, ameenda, yani ameforget everything, kila kitu ambacho amewahi fanyiwa na Senior Dave amesahau. Unafikiria huyu mtu mwisho wake utakuwa namna gani? Mwisho wake utakuwa namna gani? Let me tell you, huyu mtu anaenda kuanguka mahali fulani ambayo hatakuwa na mbele wala nyuma na hakuna mtu mwenye atamsaidia. Let me tell you, maana Senior Dave mwenyewe hata kama alikuwa na huruma na yeye njia gani, sasa hivi ile huruma kwake imeisha kwa sababu ya yale yenye amemuonyesha, yale madharau ya kila aina ambayo amemuonyesha. Hata kwa Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe by the way anaweza akakuangalia hivi na akasema no, huyu mtu si kama mwanadamu mwenye anafaa kuishi, si mtu ambaye ako na utu kwa watu wengine. Manake tunaambiwa kwa Mungu tujaribu kuwa wanyenyekevu, tuwe watu wenye utu. Sasa Champee utu wake uko wapi? Champee anajali nini? Ama anajali maisha gani mbele yake? Nothing else. Hata hukumu itakapokuja kusomwa, hey, nakwambia mwenyewe itampeleka mbio kwa sababu ya yale ambaye ameyatenda. But let's do this. Tukimalizia Senior Dave, sasa hivi kile kitu ambacho tunaweza kumfanyia, pray for this, for Senior Dave na Officer Charles, maana kile chenye wamefanya mpaka mahali wamefika ni mkono wa Mungu. Yaani niambie wewe, mnaenda kwa nyumba yenye hawa maguni si wanakaa na mnatoka successfully. Mnaenda mpaka mjaribu kutafuta ujanja ya kujificha ndani kwao ili at least muweze kuwapata. That is a sacrifice. That is a very big sacrifice. Manake mtu mwingine kama si vile walimchukua tena Lisia Nchagi, wale ni watu mtu angesema wacha wapotelea pote, wacha wakae mahali wanakaa.
Ama the moment amepatikana risasi ya kichwa, malizana na yeye. Maana wasa proof wazi kuwa wao hawana mshikamano tena na Senior Dave hata kidogo. Hawana mshikamano, hawasaidii chochote kile kwa Senior Dave. They are just there to waste Senior Dave's life. They are just there to waste Senior Dave's property. They are just there kummonta Senior Dave na yale yenye anafanya waweza kumwangamiza baadaye. Especially ukisikia Champee akifungua mdomo akisema, haya kwanza mimi nitamkujia Cynthia, hata kama ni mtoto nitakujia Cynthia. Ina maana akipewa dili mzuri, manake hawa watu ambao wanadili na wao ni watu ambao wanaipa watoto wakiuza pia dawa za kulevya. So akiambiwa kuna dili fulani imetokea, kuna mtu anataka mtoto msichana, tutafanyaje? Tutapata wapi mtoto? Huyu jamaa Champee ako na uwezekano wa kuelekeza hawa watu waweze kutarget Cynthia. Maana yeye mwenyewe alizungumza kwa mdomo yake, mimi hata kama ni mtoto nilikuwa nataka ningeendea Cynthia. You see? Kwa sababu anajua mahali mke wa Senior Dave anaishi, kwa sababu anajua vile wanakaa, so atamuendea. Seriously? Huyu ni mtu anafaa kuisha pata yeye atafyatua risasi ya kichwa, arrest in pieces, aishi. That is why mimi nimesema Champee anafaa kurest in pieces. Hakuna chochote kile tena atasaidia Senior Dave. Anyway, tuwaombee hawa watu wote. Let's pray for all these people. Manake sisi haya tumesema kwa mtazamo wetu sisi wenyewe kama wanadamu, lakini mtazamo wa Mungu ni tofauti. Unisikilize vizuri, mtazamo wa Mungu ni tofauti. Alikuja kufia watu kama hawa, so you never know kile ambacho Mungu ataweza kufanya. Pati kwetu sisi hayo ndio tumeona. Mungu awabariki, Mungu awajalie, Tukutane kwa video nyingine tafadhali. Nawapenda sana.